Kristo atukuzwe wa Ngomeni.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Gosbert Leonard, nina shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Mimi ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6 nilipata ajali.
Ndio.
Nilivyopata ajali nikawa nimeumia upande wa kushoto wa mbavu. Lakini nikaenda kwenye matibabu nikapewa dozi nikapona, ila sikulazwa wala nini. Baada ya hapo sasa nimeendelea na shughuli zangu kama kawaida. Nimetumikia Yesu hapa kuanzia foundation, nafanya kazi zote za kujitolea bila shida. Lakini mwaka huu mwezi wa 4 mwishoni nimeanza kupata tatizo la kuumwa mbavu, ndani pakawa panauma, nikaingia na kukohoa.
Ndio. Ndio.
Ndani ya wiki moja nilikuwa nimeshaonyesha dalili ya msukula anayetembea.
Sawa.
Yaani wiki moja naonekana ni mtu ambaye amekufa lakini anatembea.
Ulikuwa umeisha kabisa.
Yaani kabisa najisikia hali ya kufa kufa. Basi baada ya hapo ikabidi ndugu zangu wakanipeleka hospitali.
Ndio.
Hospitali wakanifanyia check up. Baada ya hapo wakaona wanipige x-ray sehemu ya mbavu inayouma. Hiyo x-ray majibu yake ikaonekana kwamba utumbo ulitoka ndani, kuna na tundu ukapenya ukaja ukabanwa na mbavu.
Ndio.
Kwa hiyo
Ngoja, ngoja. Kwamba kulikuwa kuna tundu,
ndani kulionekana kuna tundu kwenye vipimo vya x-ray, mtaviona hapo.
kwa hiyo utumbo ukawa umetoka.
Utumbo ukawa umetoka umepanda juu ukabanana na mbavu pamoja na mapafu. Kwa hiyo hali yangu ikawapelekea kuwa mimi ninakohoa, alafu nakohoa vipande vya damu na maumivu kwa ujumla.
Sawa.
Wakaniambia kwamba inatakiwa ufanyiwe operation ili kuweka utumbo safi.
Ili kuweka utumbo kurudisha vizuri. Fikiria taratibu kwamba utumbo unatoka unaenda paka kwenye mapafu, alafu unabana na mbavu. Manake hapo sasa ilikuwa tayari kwamba hali ilikuwa ni mbaya. Vipimo ndio hivi hapa sasa vya mwanzo.
Ndio hivi hapa vinaonekana sasa.
Hebu mtukuze tena Yesu kwa makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Kipimo cha kwanza hiki hapa.
Vya mwanzo ndio hivi hapa.
Hiki hapa, subiri, hivyo hivyo ni baada ya kupata dozi kutoka Ngomeni.
Hivi hapa sasa.
Hivi hapa ndio cha kwanza, inaonekana kwamba kuna rafu ya mbavu hapa. Nadhani najionyesha kuna rafu ya mbavu.
Nadhani unaona vizuri kwenye TV yako hapo ulipo.
Nadhani mtakuwa mnaona nyinyi wenyewe kwamba hii mbavu ya mkono wa kushoto imechafuka, haionyeshi ramani ya mbavu kama ya kulia. Kwa hiyo ni utumbo ukawa umetoka.
Kwa utumbo kwa umetoka.
Baada ya hapo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Ngomeni na ni mwana Ngomeni na ni mbatizaji wa Ngomeni na ni mwanakwaya wa Makohani Kwaya, mhudumu hapa, ikabidi ndugu zangu akasema huwezi ukatafunwa nyama, twende kwa baba kwa Kuhani Musa.
Hapa kwa Kuhani Musa. Ndio. Nini kimetoka? Kwa Kuhani Musa ukaja.
Nikaja hapa kwa Kuhani Musa nikapata kibali cha kumuona baba.
Kuhani Musa
Akaniangalia kwa macho yake ya masafa marefu, akaniambia, bwana, una tatizo, ukienda kufanyia operation hautotoka, unatafunwa huko huko, na mimi sitokubali mtumishi wangu atafunwe wakati niko mzima hapa.
ya rohoni. Ndio. Makofi yenye ujazo na vigelegele vizito. Piga tena amina kubwa. Manake
Basi baada ya hapo baba akanipiga dozi, akaniombea, alafu akatoa sadaka kwa gharama yake ya dozi kubwa, akaniambia neno ukaitumie kwa muda wa siku 10.
Manake sasa mafuta ya kiroho.
Ndiyo maana yake. Nikatumia kwa muda siku 10 na nikamwaga baba, mimi najua naenda kupona. Mimi ni mtumishi wa Ngomeni, nikipona nitatumikia Ngomeni kwa nguvu zangu zote mpaka hapo.
Baada ya kwenda, baada ya hapo sasa.
Basi baada ya hapo kutumia siku 10 nikaenda tena kufanya check up.
Ndio.
Majibu ya check up haya.
Hey! Yanasemaje?
Nadhani mnaona mbavu zinavyoendana. Mbavu mnaona zinavyoonekana.
Majibu yanasemaje?
Majibu yanasema sina tatizo la kufanyia operation. Hapa wakagundua kwamba labda nilikuwa nakohoa kohoa.
Ulikuwa na manake utumbo uko vizuri
Utumbo uko vizuri, swala la operation halipo tena.
na hakuna tundu tena.
Hakuna kitu. Wakasema sasa wewe kwa sababu ulikuwa unakohoa kohoa kwa sababu ya mbavu kubanwa na mapafu, sasa nenda ukafanye check up ya TB. Nikaenda kufanya check up ya TB. Majibu yake haya hapa kwamba sina tatizo, sina dosari.
Hakuna tatizo lolote. Hapana, hapana, hapana. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo. Chapa makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Kwa hiyo jamani, wale ambao mlikuwa mmenimisi kwenye Makuhani Kwaya, nilikuwa na tatizo.
Wewe achia kitu hapo, Yesu kiboko hapo. Hebu achia tumuone hapo alipo kule studio. Nyanyuka naye kwenye kiti chako, chapa makofi yenye ujazo. Studio unakuwa umepigwa. Hebu acha Yesu ni kiboko. Hauwezi ukafika ngomeni ukabaki kama ulivyo. Hebu tikisa jirani, mwambie jirani, Fikiria taratibu, utumbo umetoka nje.
Ndio.
Umeenda mpaka kwenye mapafu.
Nimeenda paka kwenye mapafu, picha zinajionyesha hizi hapa.
Na umebanwa na mbavu.
Na nimebanwa na mbavu na
lakini kwa Musa akakupa mafuta kutumia siku 10 tu.
Mafuta kwa Musa kwanza alinihurumia sana, akasema wewe kijana anakuonaga unarukaruka hapa madhabahuni na kwaya ya kuhani Musa.
Hey! Makuhani kwaya.
Sasa leo mbona imekuwa Baada ya maombi nimepona.
Kwa baada ya maombi umeenda kucheki umepona. Hakuna cha tundu tena.
Hakuna tena.
Hakuna cha utumbo kutoka tena.
Hakuna.
Hakuna cha TB.
Nakwambia nimepona.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti.
Unapomuomba Yesu, uombe mambo makubwa usiyoyaweza.
Hey! Wewe. Ehe.
Nguvu zako.
Hey!
Huyu Yesu ni yeye yule.
Ehe.
Jana na hata milele.
Wewe.
Ukimwita nasikia.
Hey!
Yesu, ukimwomba anajibu.
Hey! Yes!
Wakati
Mungu tunayemwabudu hapa,
Hapa ngomeni hapa.
Mungu tunayemwabudu hapa, ni Mungu wa mambo makubwa, hakuna jambo
Hakuna jambo linalomshinda wewe.
Jambo linalomshinda Yesu hakuna. Huyu Mungu
Wewe. Chapa, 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 chapa. Piga tena amina kubwa.
Mungu wa mambo makubwa, hakuna jambo linalomshinda Yesu.
Ehe.
Jambo linalomshinda Yesu hakuna. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa pekee. Mungu tunayemwabudu hapa ni Mungu wa mambo makubwa. Mungu
Makofi tena mengine mazito. Piga tena amina nyingine kubwa. Wewe, hebu fikiria utumbo umetoka nje, lakini dozi ya siku 10 ameenda kupima, hakuna cha tundu tena. Utumbo aliyerudisha haijulikani. Yesu ameshafanya operation mwenyewe. Yesu angomeni ni wa mambo madogo makubwa makubwa.
Baba kuhani, na kuomba na kuombea kwa Mungu uishi maisha marefu bila kuzeeka. Nashukuru sana na kuomba uishi maisha marefu bila kuzeeka.
Yesu kakuokoa na mauti.
Amina.
Wewe nyanyuka tena kwenye kiti. Chapa, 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 chapa. Wewe piga, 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 piga. Ruka juu, sema hai. Ai.
Huyu jamaa mnamkumbuka, alikuwa anacheza cheza sana hapa.
Amen.
Akawa amepotea kwa muda.
Yes.
Baada ya muda mfupi kuhani Nebati akaja ofisini akaniambia, nikamwambia hebu mlete.
Amen.
Alipoingia amekonda.
Yes.
Kabadilika, sio yule.
Amina.
Kumwangalia naona kuna watu wanataka kumla na ni watu wa familia.
Yes.
Kuna ajali walimtega Bagamoyo.
Amen.
Kwa hiyo kesi ile ilipomshinda, kumbe walimtengenezea tukio kwenye mwili wake.
Amen.
Utumbo ukajiingiza kwenye mbavu.
Yes.
Kwa hiyo ilitakiwa na bandama sijui imevimba sijui na vitu gani.
Amen.
Sasa wakamwambia inapaswa akafanyiwe operation, manake apasuliwe operation kubwa. Ili aweze kutenganishwa utumbo, na kama mlivyoona kwenye x-ray picha zake pale.
Yes. Amen.
Yesu akaniambia huyu akiingia kwenye visu atamla.
Amina.
Mpe dozi.
Yes.
Nikampa dozi.
Amen.
Nikampa maelekezo siku 10.
10.
Karudi hospitali ile ile.
Ile ile.
Daktari yule
yule.
Vipimo vile
vile
vimeonesha tatizo limepotea bila mikono ya wanadamu.
Tukuze tena Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Sema amina zito.
Jamaa alikuwa mpole, anatapika damu, akikohoa anatapika damu.
Yes.
Amelazwa hospitali kwa muda mrefu.
Amen.
Siku hiyo alipokuja hapa alikuja kabisa na bomba ya dawa mkononi.
Yes.
Ndio akamleta pale ofisini moja kwa moja.
Amen.
Na alikuwa ni wa kwenda, lakini Yesu, ukiwa hapa ngomeni watashindana na wewe lakini hawatashinda.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu wanatembea na kifo mkononi.
Amen.
Na tayari kilishawekwa mwilini.
Amina.
Kinasubiria siku.
Ndio.
Lakini kama umeshampokea Yesu wa hapa, hata wakupangie siku gani, wao ndio wataondoka hiyo siku, wewe utakuwa salama.
hapa, Amen. Amina.
Uko tayari na wewe Yesu akutendee makubwa?
Niko tayari.
Basi Yesu akufanyie hivyo na kupitiliza.
Yes.